Mwanangu, endapo utakataa swala hili, utaliwa nyama kama baba yako.
Mama, ina maana babangu mlimla nyama, si ndio?
Ni kwa sababu alijaribu kufuatilia mambo yangu na kuyasema kwa ndugu zake.
Mama, hiyo ndio sababu ya kutoa uhai wa binadamu wenzio. Angalia leo hii maisha tunayoishi ni kwa sababu baba hayupo. Hii ndio faida ya uchawi, si ndio? Miaka yote hiyo nipo mjini nahangaika na mume wangu, usiku silali, nasikia makelele, kumbe wewe ndio chanzo mamangu mzazi. Nisikilize nikuambie mama, mimi mwanao Tina sina roho ya kikatili kiasi hicho, na siko tayari kabisa kujiunga na huo uchawi wenu. Nimesema mniache, sitaki.
Hey, kelele! Hatuna msiba hapa. Nimesema hivi, utake usitake, kwenye chama utaingia na mikoba utabeba. Pumbavu. Ala.
Bora nife. Mazonge amenikumba, sioni wangu njiwa.
Adija. Adija.
Anisaidie nitoke nilipo ni
Adija. Karibu hata nimekuona. Unajua Adija, unanikosea sana mimi. Maana mimi nakosa nakwambia nakupenda na malengo na wewe. Wewe unaenda kutoka na Sikupe. Hivi Sikupe anazidi mimi nini? Kitu gani unapenda kwa Sikupe mimi sina?
Umemaliza?
Sijamaliza bado, ila nilikuwa nataka nisikie, je, nitakubaliwa?
Sikiliza nikwambie mwanaume, hata ikitokea wanaume wote kwenye hichi chama wamekufa, ukabakia wewe, siwezi kuwa na mahusiano na wewe kamwe. Sijui umenielewa? Mwanaume gani wewe umekaa kama mwanamke yani, mbea mbea tu. Tena naomba unikome, sawa? Mbavu.
Lakini mimi mwanamke mimi. Sawa.
Kinachoniumiza kichwa nikisema wewe ndo mamangu mie. Kuna muda natamani nijitoe uhai nijiue. Nafsi na sita.
Binti, tumekuja na jambo moja tu usiku wa leo kati ya mawili. Tule nyama yako au jiunge na chama chetu. Hatuna muda wa kupoteza usiku wa leo. Uko tayari kujiunga na chama chetu? Uko tayari? Uko tayari?
Niko tayari.
Mazonge amenikumba sioni wangu njiwa, anisaidie nitoke nilipo nimuvumie, naziba mbala mwezi na ungo haibu imezidiwa.
Tina mwanangu, mbona unalia mwanangu?
Mama, naomba uniache. Sijisikii kufanya chochote kile. Najisikia kuwa peke yangu. Naomba utoke nje.
Ina maana hujafurahia kujiunga na uchawi mwanangu? Hata mimi nilikuwa kama wewe, lakini nishazoea. Sina tumecheza, tumekula nyama. Nyamaza mwanangu, sawa?
Mama, nimesema uniache niwe peke yangu. Sijisikii kufanya chochote kile. Naomba uniache.
Ah, sema saizi mwanangu mvua inanyesha sana saizi.
Mvua inanyesha. Si unajua msimu wa maembe huu.
Ndio ulime, wache kula maembe ndugu yangu. Maembe tukula mpaka lini?
Mimi nimelima kule chini bondeni. Nimelima zangu mahindi kule.
Salama. Mwanangu umeona hiyo pisi? Akishajiunga tu kwenye chama chetu, mimi lazima niingie kwenye mahusiano.
Ajiunga, ashajiunga, sikajiunga jana kwenye chama chetu. Kajiunga jana na jana hiyo tumesherehekea. Ila wewe sijakuona.
Ah, jana bwana mimi nimelewa. Sasa kila nikitupia gia, ngome inagoma. Kila nikiweka gia, ngome inagoma. Kwa bwana nimekaa kwenye beseni, ndio maana sikuweza kufika.
Na wewe badilika. Wewe wapi na wapi pombe na uchawi? Uchawi na pombe wapi na wapi?
Ah, ila neno. Ila kitu nataka nikuulize. Kwa maana nyama ameshakula kila kitu nimefanya.
Ah, kuhusu nyama bado. Ila leo ndo tunaingia kwenye kikao. Jitahidi kuwahi.
Nitakuwa wa kwanza kufika.
Sawa. Mimi nilikuwa naenda zangu dukani pale na jamaa nikachukua hela yangu.
Sema hiyo haina shida. Kwa kuwa umeshaniambia, ngoja mimi niende nyumbani nikajiandae kwa ajili ya kikao cha jioni.
Basi sawa. Haina shida.
Nijitoe uhai nijiue, nafsi na sita.
Cheketu cheketu. Cheketu cheketu. Cheketu cheketu. Cheketu cheketu. Hii siku tumeisubiria kwa hamu sana.
Ndio mkuu.
Naona wote tuna furaha.
Ndio mkuu.
Tunampokea Tina kumpiga muhuri kujiunga na chama chetu.
Ndio mkuu.
Kama mnavyojua, mtu anavyojiunga na chama chetu ni lazima atoe kafara.
Ndio mkuu.
Na kafara yenyewe ambayo tutaitoa, Tina atamtoa mume wake kama kafara. Siku tatu mbeleni zifuatazo tunahitaji sadaka hapa katika hichi kilinge tuweze kumtafuna mume wake na Tina. Cheketu cheketu. Cheketu cheketu. Cheketu cheketu. Cheketu cheketu. Cheketu cheketu.
Mazonge amenikumba, sioni wangu njiwa, anisaidie nitoke nilipo nimuvumie, naziba mbala mwezi na ungo haipo imezidiwa, misiwezi bila wewe, hey, yeah, oh. Mazonge amenikumba, sioni wangu njiwa, anisaidie nitoke nilipo nimuvumie, naziba mbala mwezi na ungo haipo imezidiwa, misiwezi bila wewe, hey, yeah, oh. Kuna muda natamani niyaseme ili watu wajue kinachoniumiza kichwa nikisema we ndo mamangu mie. Kuna muda natamani.
Habiba,
Niambie.
unajua toka chini ya kuangusha kile chungu sielewi kinachoendelea, na inajulikana katika chama chetu mtu anapoangusha kile chungu huwa anapewa adhabu kali sana, lakini nimekaa kimya tu, mimi sielewi.
Mimi pia najiuliza sana, ila hapo kutakuwa na kitu, sio bure. Kati ya Martina na Mkuu kuna kitu katikati.
Kama vile kuna kitu. Sasa tunafanyaje?
Kuhusu hilo niachie mimi, nikijua chochote nitakupa mkanda, ila mkuu ananiboa sana. Kazi kusema ya wenzie, ila yeye ndo mzinifu mkubwa.
Habiba, uangalie mdomo wako utauponza. Mkuu sio kumzungumzia hivyo. Yaani wewe uogope hata yale mapembe yake manne, anasikia pande zote nne za dunia, afu wewe unazungumza. Inamaanisha wewe mkuu hata umuogope, yaani hata uhofii kitu chochote. Afu mimi sipo kabisa, sipo kabisa tena. Acha tu kwa sababu
Kwa ndo nisiongee sasa wakati uko. Ndo haraka hivyo.
Acha mimi niende nijichanganye.
Haya, poa.
Haya, poa.
Kama penzi taa kwako nimewaka, siwezi kuzima. Eti nikutoe kafara, nitamwambia nini Aisha? Mama kamla baba, kamfanya nyama, kamtoa dunia. Ukifata ya dunia, huu ndio mwanzo wa kupotea njia. Nashindwa vumilia kutoa damu isiyo na hatia. Mungu tenda miujiza, huenda hii kiza kapotea. Nashindwa vumilia kutoa damu isiyo na hatia. Mungu tenda miujiza, huenda hii kiza kapotea. Nafsi na sita,
Mume wangu tayari mama ameshafanikisha kile ambacho alikuwa anakitaka. Hivyo basi mimi sio mke mwema tena kwako. Nakuomba mume wangu, tafuta mwanamke mwingine ambaye utatimiza naye malengo. Mimi sio mke mwema tena kwako. Mume wangu, mimi mke wako sio yule Tina ambaye ulikuwa unamfikiria toka mwanzo. Nimeshakuwa katili mume wangu, nimeshakuwa katili baba. Nilikuwa nakuomba
Nakuomba mume wangu, tafuta mwanamke mwingine uoe, mimi sikufai tena. Unasemaje? Ava, nisikilize kwa makini, usije ukajaribu kuja huko kijijini, maana ukijaribu kunifuata utakufa.
Kama penzi taa kwako nimewaka, siwezi kuzima. Eti nikutoe kafara, nitamwambia nini Aisha? Mama kamla baba, kamfanya nyama, kamtoa dunia. Ukifata ya dunia, huu ndio mwanzo wa kupotea njia. Nashindwa vumilia kutoa damu isiyo na hatia. Mungu tenda miujiza, huenda hii kiza kapotea. Nashindwa vumilia kutoa damu isiyo na hatia. Mungu tenda miujiza, huenda hii kiza kapotea. Nafsi na sita, nafsi na sita, wapi nitapita? Mama kamua niwe mchawi kama yeye natisha. Nafsi na sita, nafsi na sita, nafsi na sita, wapi nitapita? Mama kamua niwe mchawi kama yeye natisha. Bora nife, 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 bora nife.
Hivi we Janeti, yani unajisikiaje kukaa na mimba ambayo haina baba, mimba haina hata matunzo? Yaani umeenda mjini, umedanga, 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 umechoka, umerudi na mimba. Yaani ujisikii vibaya, huoni haya. Yaani kila siku unarudia vijola peke yako.
Sasa wewe shoga yangu, tumbo langu linakuhusu nini? Eh? Na kuhusu baba wa hili tumbo. Haya, umjue wewe ili iweje? Halafu nishai kutoka kwangu nikaja kwako kuazima kijora au shobo?
Usiambiwe ukweli? Hebu ukiambiwa elewa, tunakwambia ukweli. Mwenzetu mchafu, uchafu umezidi, uchafu hadi uvunguni.
Shoga yangu, mimi nahisi tumbo unalitamani. Kama huwezi kushika mimba, acha sisi wenye vizazi vyetu tubebe mimba.
Kizazi uchafu.
Mimi najua tu unalitamani, ila uwezo wa kuishika ndo hauna.
Shoga yangu, napewa ushauri wa bure. Wewe naye.
Haya, na wewe hapo ushauri aliounipa ni upi? Amenipa ushauri gani hapo?
Shoga yangu.
Shikamoo.
Baba, karibu.
Asante, habari zenu?
Safi, mambo.
Safi.
Poa, habari.
Karibu.
Poa, vipi? Poa, asante. Kwanza nikuombe samahani shoga yangu Janeti. Nilikuahidi nitakupitia nikulete kufumua nywele, lakini sikufanikiwa kwa sababu usiku wa kuamkia leo sijapata usingizi kabisa, yani sijalala, nimekuja kulala alfajiri. Yaani usiku nilikuwa nasikia mambo ya kutisha tisha, mara sauti za watoto wanalia wadogo, mara mapaka, mara mchanga na mwaga juu ya bati, mara mtu anatembea tembea, unajua vile vitisho vitisho, mtu anatembea tembea mle ndani, yaani hata sielewi, nilikuwa naogopa sana. Kwa nimelala asubuhi ndo nimelala alfajiri, rafiki yangu. Nikaamka nimechelewa. Kwa ndo maana sikufanikiwa kukupitia kuleta huku.
Pole shoga yangu, ila hawa watakuwa ni wachawi.
Amenikumba sioni wangu njiwa, anisaidie nitoke nilipo nimuvumie, naziba mbala mwezi na ungo haibu mezidiwa, misiwezi bila wewe, hey, yeah, oh. Mazonge amenikumba sioni wangu njiwa, anisaidie nitoke nilipo nimuvumie, naziba mbala mwezi na ungo haibu mezidiwa, misiwezi bila wewe, hey, yeah, oh. Kuna muda natamani niyaseme ili watu wajue kinachoniumiza kichwa nikisema we ndo mamangu mie. Kuna muda natamani nijitoe uhai nijiue, nafsi na sita, wapi nitapita? Mama kamua niwe mchawi kama yeye natisha, nafsi na sita, wapi nitapita? Mama kamua niwe mchawi kama yeye natisha.